Na Dr. Janbibi, katika matibabu unapompatia labda yule mgonjwa zile dawa, wajua wengi huwa sisi kuna madaktari wa umu majumbani, ukishapeana dawa, wewe ushapewa dawa siku mbili tatu waona nafuu, usitumie hizo dawa hizo, zitakupatia addiction. Utakuwa ndo uwezi kufanya lolote mpaka utumie dawa, usizitumie. Labda dawa hizi za tuseme za maradhi haya ya wasiwasi zinapeana addiction.
Mwanzo nafurahi sana umeuliza hilo swali, maanake ulizwa sana clinic, sana sana tena. Na nitatoa mfano wa ugonjwa wa presha na ugonjwa wa sukari. Waona mtu akiwa na presha, akimeza zile dawa zake za presha, presha yawa sawa. Lakini akiacha dawa presha, presha upanda.
Kweli.
Ushaelewa? Na hata ugonjwa wa sukari, si ukimeza dawa sukari yawa sawa.
unakuwa vizuri, yeah.
Na ukiacha sukari itapanda. Sasa utaona ugonjwa wa wasiwasi, mfano wa wasiwasi ni ugonjwa wa muda fulani. Ya labda haswa wale wanaomeza madawa tunasema labda miezi 6 mpaka mwaka.
Okay.
Ushasikia? Miezi 6 mpaka mwaka. Katika wale wanaomeza madawa. Manake pia iko tofauti. Kuna wale ambaye hawatafika ile stage ya kumeza madawa.
Dawa.
Sasa ni kwa sababu ugonjwa wenyewe utachukua miezi 6 mpaka mwaka. Haimaanishi ile dawa itakupatia addiction ya miezi 6 mpaka mwaka. Ni ugonjwa wenyewe, hiyo ndo duration yake. Haimaanishi ati oh, kwa sababu ulitumia dawa ukasikia vizuri, lakini dawa ikawa na addiction ukaacha baada ya mwezi mmoja ikaregea. Haimaanishi hivyo kabisa. Mbona pressure ikipanda baada ya watu wakiacha dawa pressure hawasemi dawa za pressure zina addiction? Mi ushangaa hivyo.
Lakini pia wanasema.
Oh, wanasema. Basi nasikia.
We, he.
Sielewa.
Wallahi tena wanasema ukizungumza na madaktari na watu nje utasikia mwanzo siku hizi watu hawatakula dawa.
Wa, subhanallah.
Utasikia usile, si ndio nakwambia kuna madaktari majumbani.
Kuna madaktari kweli.
Usile hizi dawa zitakupatia, zitakuzoea. Usile hizi dawa hizi za pressure zitakuzoea. Unlike utakapokula chembelecho, madaktari wenyewe wasema ile dozi inakuwa ndogo.
Naam.
Tuseme labda sasa hii watumia dawa fulani, umepewa labda moja kwa siku, ama pia dawa yenyewe haina nguvu, yani ya hivyo pressure ndo imeanza.
Naam. Naam.
Umekataa kula dawa for a while. Pressure imekuja imerupuka vibaya vibaya. Ukipelekwa hospitali nini, umeongezewa dozi.
Naam.
Labda umepewa ambayo ina uzito zaidi kushinda ile ya mwanzo. Sasa inakuwa si ungekuwa umeza dawa
Mwanzo. Kabisa. Alafu pia kuna kitu tunaita chronic illness. Chronic illness ni magonjwa ya muda mrefu. Na I think hiyo ndo kitu watu hawajui. Wajua kuna magonjwa ya muda mfupi kama infection, malaria, utameza dawa siku 3 utamaliza.
Utamaliza.
Infection, utameza dawa siku 5 utamaliza. Lakini magonjwa kama pressure, sukari na hizi zetu za matatizo ya akili kawaida tunaziita chronic illnesses.
Okay.
Ni magonjwa ya muda mrefu, kuna kumaanisha pia ile dawa kawaida unameza muda mrefu.
Na ina take time mpaka kitambo mtu labda aweze kupata nafuu ama kuweza kutulia kabisa.
Natulia.